Salaam ili kupata taarifa ya nini kinaendelea kufuatia operation za kuwakamata watu mbalimbali ambao kimsingi wamethibitika kuratibu, kusimamia, lakini kuwezesha kutekelezwa kwa kitendo ambacho kimsingi ni kinyume cha sheria cha kuingiza watu barabarani kufuatia kile wanachodai kwamba kutoridhika na mwenendo wa uchaguzi, lakini matokeo ya uchaguzi. Jeshi la Polisi Kanda linaendelea kuwashikilia watuhumiwa 12 wa makosa hayo ya niliyoyataja, yani ya kushawishi, lakini kusimamia, kuwezesha vijana kuingia mtaani kwa ajili ya kufanya vurugu, ikiwa ni pamoja na uchomaji wa matairi, kile walichokuwa wamepanga, uchomaji wa matairi, uchomaji wa magari ya watu mbalimbali barabarani, lakini walipanga pia kuchoma masoko, lakini pia kuchoma ofisi mbalimbali za serikali, lakini za wanasema za vyama hasimu na kwao chama hasimu ni chama tawala ambacho kimeibuka kidedea kutokana na matokeo ya uchaguzi mkuu wa Mheshimiwa Rais, wa Bunge na madiwani. Kanda maalum ya Polisi Dar es Salaam. Wa kwanza ni Freeman Mbowe, wa pili ni Godbless Lema, wa tatu ni Boniface Jacob, huyu alikuwa ni meya wa manispaa ya Ubungo. Anafuatia Edwin Sylvester, lakini mwingine ni Elisha Maganuka Elisha. Anafuatia Sheheb, huyu anaitwa Sheheb Kiaruz Masud, anayefuatia ni Yohana Michael, lakini mwingine ni Salehe Omari, anafuatia Mohamed Omari, lakini aliyekamatwa mwingine ni Tundu Lissu, Tundu Antipas Lissu, lakini aliyefuatia ni Moses Fanuel Omari na mwingine ni Charles Lenatus, na mwisho katika orodha yangu ni Esau Charles Bwire. Wa kwanza ni Freeman Mbowe, wa pili ni watu katika maeneo mbalimbali. Aidha wanaendelea kuhojiwa na tunaendelea kukamilisha taratibu za kiupelelezi kabla hatujapeleka jalada letu kwa mwanasheria mkuu wa serikali kwa ajili ya kuipitia na kulitolea maelekezo ama maamuzi. Nipende tu kusema kwa sasa Dar es Salaam iko shwari, na ushwari huu ni mara tu baada ya sisi kuchukua hatua hizi za kuanza ukamataji, lakini kilichokuwa kimepangwa ilikuwa ni kuingiza Dar es Salaam katika hali ya taharuki, lakini inayofuatana na kuharibu miundombinu. Nilishuhudia, nilimpata kijana ambaye anaitwa Isaac ambaye alikuwa ni miongoni mwa waliokuwa wameshawishiwa na huyu mtuhumiwa Boniface Jacob.